Mama, mimi kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie.
Be. Aha, niambie.
Mama, nataka niende kwenye harusi.
Kwenye harusi?
Ndio mama, nataka niende kwenye harusi ya rafiki yangu. Kwa sababu mama asipoenda atajisikia vibaya, alafu ni rafiki yangu wa karibu sana.
Hapana, sitaki.
Amna mama bana.
Sitaki. Yaani sitaki uende kwa sababu wewe harusi yako iko karibu mwanangu, imebaki siku 5. Sasa wataka uondoke sasa hivi uende kwenye harusi kweli itakuwa vizuri? Alafu bibi harusi hataki kuhangaika hangaika.
Mama ni sawa, mimi nimekuelewa, lakini mama yani yule ni rafiki yangu sana. Alafu mimi nakwambia kweli sitachelewa kurudi. Yaani nikitoka hapa mida ya jioni jioni hivi, saa 2 kamili nimesharudi hapa. Haki ya Mungu, yani mimi hapa saa 2 kamili nimesharudi hapa ndani.
Utachelewa kurudi kweli?
Kweli sichelewi kurudi, haki ya Mungu tena.
Haya, kama unataka kwenda ili usichelewe kurudi, haya nenda, lakini mimi nilikuwa sitaki, lakini kwa sababu umeamua basi nenda.
Sichelewi kweli mama. Lakini pia kumbuka nisipoenda kwenye sherehe ya rafiki yangu, naye atakujaje kwenye harusi yangu?
Nimekuruhusu mwanangu, nimekuruhusu.
Umeruhusu eh? Asante mama. Shem vipi?
Ah, safi, niambie shemu.
Safi za kwako.
Salama kwema.
Kwema.
Karibu bwana.
Asante.
Sawa sawa.
Baby, mimi kuna kitu nataka nikwambie.
Kipi hicho?
Mimi nataka kwenda kwenye harusi.
Kwenye harusi?
Ndiyo.
Ashura, kumbuka muda si mrefu tunafunga ndoa, afu inakuwa ipendezi sana kuonekana kwenye like ya watu.
Baby, mimi natambua hilo, lakini sasa ni muhimu niende kwa sababu yule anafanyiwa harusi ni rafiki yangu. Na mimi siku nikifunga ndoa naye atakaye kuja atajisikia vibaya bwana. Wewe niruhusu tu niende.
Sawa, lakini ukiangalia kwani unaenda saa ngapi?
Mimi naondoka saa 9.
Afu unarudi saa ngapi?
Kwenye saa 1:30 saa 2 nitakuwa nisharudi.
So mbaya, lakini sasa hizi ulikuwa unatakiwa ukae ndani kwa sababu ni bibi harusi mtarajiwa. Kwa hiyo kwani ni muhimu sana kwenda au?
Ni muhimu, ni rafiki yangu wa karibu na ndio maana nafanya hivyo. Ingekuwa mtu baki hata nisingeenda. Nimeshaongea hata na mama amenikubalia, akasema nikwambie wewe tu.
Yaani wewe ukilishikaga ile vidole lako kabisa unajifanya kabisa wewe ndio umeliumba.
Amna bwana, unajua kuna kazi za watu hapa nazimalizia, kwa hiyo acha nilishike tu. Niambie lakini.
Hivi inawezekana siku moja na mimi ukaja ukaniweka hivi na Ashura mpenzi wangu, yani tukakaa hivi na kama unavyowaweka hawa watu wawili.
Haya, ni wewe na wewe Ashura yako, ila usijali, kuna siku nitawatengeneza vizuri kushinda hata hao unavyowaona. Sawa?
Eti eh?
Yeah. Lakini inaonekana Ashura mnapendana sana.
Mwanangu, unajua mimi nampenda sana Ashura.
Ila ni hivi, mimi ninachokiamini ni kwamba Mungu humpa mtu afanane naye. Kwa hiyo moja kwa moja inaonekana kabisa wewe na Ashura mnafanana.
Yaani mimi nampenda hadi muda mwingine sometimes nakuwa najiuliza, kwa nini nampenda sana? Nakuwa sipati majibu. Yaani hapa nilipo nafanana kabisa kwa nampenda Ashura mimi.
Hey, ni kweli na mnabidi mpendane sana.
Eti jamani.
Yeah. Ila usije ukamchezea mtoto wa watu.
Hilo sidhani. Unajua kuna muda mimi nikikaa chini yani nakuwa najiona kabisa kwa ni mapenzi yamenizidi umri. Yaani sasa kabisa yamejaa alafu yanaanza kumwagika. Yaani nikipita tu sehemu majirani anasema huyu anampenda sana Ashura.
Na nitafurahi sana siku nikiona mnafunga ndoa. Wewe amini hivyo kwamba naye anakupenda.
Mimi mwenyewe hapa nilipo sometimes nakuwa na hofia anaweza kanichezea hata yeye.
Na hawezi.
Unafikiri? Ah, wewe acha tu.
Hawezi kuchezea bwana.
Lakini mwanangu, Ashura ni mzuri.
Unajua kuchagua.
Eh?
Hongera, hongera kwa hilo.
Yaani ukinisikiaga ndo unanipa wazimu.
Wewe bwana wewe, mimi nishakwambia usio na wasiwasi kuhusu wewe.
Kiongozi bwana. Jana bwana tulifanya ile kazi tulifanya vizuri sana.
Safi sana. Ndio nawapenda sana.
Yaani tumeifanya vizuri sana.
Mmemkomesha.
Ila sasa bwana kuna msala.
Tatizo gani tena? Unataka kusema nini?
Yule binti bwana katika ile purukushani ile. Akajibamiza kwa nyuma. Unajua ile shika shika kamata kamata nini ile? Akajibamiza hapa ile.
Kwa hiyo
Akapata moto.
unataka kusema nini?
Kufa yule.
Lakini kwa nini mko makini? Mbona mko makini kwenye kazi ya rafiki yangu? Mnafanya nini?
Kiongozi tungefanyaje? Kwa sababu mwisho wa siku baada ya tukio ile kutokea, tukaepuka ile msasa tukaona huyu. Tukambeba sisi, tukapeleka kijiji cha nani kule makorongo bondeni kule.
Mkafanyaje?
Tukamtupa kule sisi.
Tusilalamike sana, lakini natakiwa muwe makini. This package itokee, sawa sawa. Lakini next time hebu kuweni basi makini. Sawa. Huu sawa huyu mwisho wa siku. Ila soma, unaweza ukaendelea tu na shughuli zako. Unaweza ukaenda.
Zuhati mwanangu.
Abe.
Yaani niambie mambo ya kambini nasemaje?
Mastori za kambini ziache tu.
Eh?
Au unamkumbusha mbali sana, acha.
Hamna, sasa tunakumbushiana.
Acha tu kwanza leo namna na game la nyoka hapa si.
Ha?
Kitambo.
Hivyo. Sawa. Nataka uniambie tu mambo ya huko.
Yale. Karibu. Pita.
Kuna mgeni? Karibu.
Shikamoo.
Mara baba huyo. Haya za huko.
Vipi shemu?
Sasa hizi.
Safi tu, karibu.
Asante.
Niambie.
Nilikuwa nakuja kumuulizia mwenzangu.
Nitoa taarifa. Mimi nafikiria yupo kwako.
Kwani vipi?
Mimi nakumbuka mara mwisho alikuja ofisini kwangu akaniomba ruksa kuwa anahitaji kwenda kwenye sherehe na kweli nikamruhusu. Sasa nashangaa mpaka saizi hajaja.
Eh?
Atakuwa ameenda wapi? Mama, mtoto wako akirudi nitakuja kumfinya hata amini.
Sijui hiyo. Ah, anatia aibu bwana, sio vizuri.
Ho.
Huyo mchape.
Nakuja kumfinya kweli, mwache.
Mimi hali hii kidogo imeweza kunipa wasiwasi.
Ni kweli.
Sijui mnaonaje nikienda kutoa taarifa polisi.
Sio mbaya.
Mtu mzima lakini yule jamani.
Mtu mzima lakini si mwenye hana akili. Kama nani inabidi sasa aende polisi baba.
Ni kweli mtu mzima ila hatuwezi kujua huenda kuna habari yote lile ambalo limemkuta.
Lakini mimi nilimgomea. Kang'ang'ania ndio akaamua kuondoka. Nikamwambia nenda. Kumbe anafanya mimi sina nani, sina maana. Basi kama inawezekana basi tukatoe taarifa. Kama inawezekana basi nenda katoe taarifa.
Basi sasa haya, mimi nawajibika nalo alafu baadaye nitawapa taarifa.
Haina shida baba.
Hamna shida shemu.
Haya mama.
Haya, karibu.
Asante mama.
Karibu baba.
Karibu bwana shemu.
Haya.
Pole na mitihani.
Karibu.
Asante.
Kizaza.
Mama, mtoto wako anatutia aibu.
Anatia. Mimi
Anatia aibu. Sasa Ashura leo asirudi humu ndani. Nakwambia.
nilimwambia mimi Ashura usiende, harusi yako iko karibu.
Asirudi.
Sasa hivi mchumba huyo kafika.
Naye kumwachia achia unamlegeza sana mtoto wako, lakini sasa mwache atarudi humu ndani leo. Utamuonyesha.
Ah, basi haina shida.
Na usikae karibu.
Ni hapa, mimi nitakaa pembeni.
Bwana, leo asubuhi wakati naenda shamba, kuna binti kutana naye.
Ehe. Binti?
Ndio.
Ehe.
Akiwa amezimia, amelala kabisa, kapoteza fahamu.
Kwa hiyo
Sasa mimi kama binadamu nikaamua kumpatia msaada.
ehe,
Nikamchukua nikampeleka nyumbani kwangu.
nyumbani kwako?
Ndio mama.
Haya, nyumbani kwako inahusiana nini? Hapana.
Au nimekosea wapi hapo?
Haya, unamfahamu anakotokea huyo binti? Likitokea la kutokea mpaka unamweka humo ndani, umeenda kwenye ngazi za sheria?
Ni sawa mama, lakini nikaona kwanza si vyema. Nikamwambia kwanza wewe hapo ili nijue unanisaidia vipi naye.
Ah, mimi sina msaada huo. Msaada ni ngazi za sheria na hospitali. Unamweka ndani. Ni msaada gani mimi nitakupa kweli?
Mama ndio nitafika huko, lakini yule mtu ni mgeni hapa kijijini, simfahamu mimi mwenyewe.
Sasa akipata matatizo?
Mama, kuna vyombo vya sheria.
Ah, mimi simuhitaji.
Wewe si ndio mama yangu?
Kwanza kamtoe humo ndani. Hapa kwangu usije ukaja naye tena, usije ukanieleza hayo maswala. Tena kamtoe mule ndani.
Lakini mama na mimi na maamuzi yangu.
Simuhitaji, endelea na maamuzi yako, ila simuhitaji kabisa huyo mtu.
Mama, mimi namsaidia bana. Mimi namsaidia.
Amsaidie, lakini sihitaji chochote. Na kama kweli mimi ni mama yako, tutaangalia na huyo binti.
Mama, mimi namsaidia bana, potelea mbali. Umeamka? Vipi, unajisikiaje?
Najisikia tu vizuri.
Pole sana. Unajua jana wakati nakuokota ulikuwa katika hali mbaya sana. Kwani kipi kimekukuta?
Yaani mimi sielewi chochote kile.
Unajua unaposema hukumbuki chochote una nani, unanichanganya hata mimi. Kwa sababu nimekukuta pale ndio nikakuta nyumbani kwangu kwa ajili ya msaada.
Mimi sina ninachokikumbuka, yaani sikumbuki chochote kakaangu. Wewe kama umeamua kunisaidia nisaidie tu, lakini mimi sikumbuki chochote ninavyokuambia. Sina ninachokifahamu.
Mimi nakusaidia nayo. Ndio maana nikakuleta hapa. Majina yako ni nani? Pia utambui? Basi sawa. Kaa chini upumzike tu. Usiforce kurudisha kumbukumbu sasa hivi. Utakuwa sawa tu. Sawa?
Sawa.
Basi sawa, nenda ndani. Mwenyekiti.
Karibu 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 bwana.
Haya bwana, mimi siingii ndani huko.
Nani?
Alba hapa.
Oh, bwana Alba.
Jana wako.
Salamu alaykum bwana.
Salamu shauri.
Habari za siku bwana.
Kama kwema.
Mzima lakini.
Mzima.
Vipi hali yako bwana?
Safi kabisa.
Ha, mbona saa hizi?
Bana, shida nayo mwenyekiti.
Naam.
Tukae hapo kidogo.
Hewa. Karibu.
Haya.
Kitu kwenyewe tena kwa Kiswahili tunakujua tena bwana.
Ndio maisha yetu.
Haya. Mbona saa hizi tena?
Na shida. Naona kaja. Kama mwenyekiti, mimi bana na jambo nataka nikwambie.
Naam. Ehe.
Mimi bwana juzi wakati naelekea shamba niliokota binti mmoja.
Kule shambani kwenu kule.
Kule kule. Nilikuwa nakatakata kuni zangu mwenyewe mpaka nyumbani. Ghafla namuona yule binti pale. Namfuata, namrushia vimawe mawe hivi kama ni mzima wapi. Nasogea karibu pale namfuata, ana hema.
Ulivyomuona hana majeraha.
Hana hata kidogo. Mimi nikaamua kama binadamu mimi hapa nikaamua kufanyaje kumchukua na kumsaidia.
He wallah.
Kwa sasa hivi yuko nyumbani pale.
Nyumbani kwako.
Sasa nikaona si vyema kuishi na mtu bila kuambia serikali yangu.
Naam.
Ndio maana nimekuja hapa.
Naam.
Mwenyekiti.
He wallah.
Ili nijue unanisaidia vipi katika hilo.
Bwana, kwanza nakupa hongera.
Ndio.
Pili, uwe na moyo huo.
Sawa sawa mwenyekiti.
Tatu, kwa vile umemwona hana majeraha,
Yuko vizuri kabisa.
mimi ninachokuomba bwana, midamu uongozi wa mtaa umekushaleta habari,
Ndio.
ninachokuomba uendelee kumhifadhi, halafu tutaangalia hatua zingine zinazoendelea, tujue ni nini cha kufanya.
Hakuna shida mwenyekiti. Sawa mwenyekiti. Hamna shida.
Bwana.
Ndio hilo mwenyekiti. Basi mimi nikuache mwenyekiti.
Basi nashukuru bwana, nashukuru sana bwana.
Nashukuru sana mwenyekiti.
Karibu tena bwana, karibu tena.
Haya mzee wangu. Haya.
Mara mwisho nilikuja hapa kuleta kesi ya kupotelewa na kwa mpenzi wangu ambaye ni Ashura. Kwa nilikuja kujua ile kesi inaendeleaje.
Okay, labda nipende kufahamu Afande Tino, una taarifa zozote kuhusiana na Mr. Faraji?
Ndio afande. Hii naikumbuka bila shaka bwana Faraji, sio?
Ndio.
Faraji Rashid wa Changaliko.
Ndio.
Ndio afande, hii kesi tuko nayo hapa. Ukiangalia CC 200 utaipata, alipotelewa binti nani na mpenzi wake. I think that Ashura Masupati.
Ashura Masupati ndio.
Ashura Masupati afande. Na kama nakumbuka vizuri maelezo ya bwana mkubwa alikuwa anaelekea kwenye sherehe.
Na labda Afande Tino, kwa taratibu mpaka sasa hivi mmefikia hatua gani?
Basi afande, hii kesi bana ipo chini ya DC Lusekelo na bado anaendelea kuipambania.
Okay, sawa. Kwa hiyo tukuombe Bwana Faraji kwamba sasa kutokana na jinsi ulivyomsikia Afande Tino hapa akiwa anatoa maelezo, basi tujaribu kuendelea tu kuwa wavumilivu kwa kipindi hiki, na nikutoe wasiwasi kama alivyosema Afande Tino kwamba bado upelelezi unaendelea
Nitashukuru sana kabisa kwa sababu toka amepotea mpaka saizi familia yake inaishi kwa wasiwasi na hofu, achilia mbali mimi. Kwa hiyo nitashukuru sana jamani, endapo tukiweza kumpata kwa lingine tena.
Okay, wala sio. Sisi ni jeshi la polisi na kesi hiyo sio mara ya kwanza watu design hiyo, mara ya kwanza, mara ya pili, na tunapambana na tunajua kuliduadua tatizo hili.
Labda mimi niwaache muendelee na majukumu mengine.
Haya, karibu. Sasa pande ile issue hii ni mara mbili mara tatu, ila inabidi kesi anayo bwana DC Lusekelo, lakini inabidi tumuongeze CPR H845 ya.
kwa ajili ya kuongeza nguvu kidogo.
Ah, mama.
Eh.
Bana nimechelewa kidogo.
Sawa sawa.
Nilipitia hapo juu lakini nimefika.
Eh. Sawa.
Mama.
Eh.
Nakusikiliza sasa.
Mimi nimekuita kuhusu swala la yule binti.
Ndio mama. Sawa sawa.
Unajua mwanangu, mimi wewe nakutegemea.
Ni kweli mama.
Kwa hiyo sipendi kabisa upate matatizo wala upate shida.
Sawa sawa.
Kwa hiyo na yule binti pale kweli unaishi naye, anakotoka ufahamu, ile unaweza ukapata matatizo. Ukipata matatizo mwanangu, mimi nitakuwa na mazingira magumu.
Mama, kwanza mimi nikutoe hofu kuhusu hilo.
Sawa.
Kwa sababu mwenyekiti ana taarifa yangu kuhusu yule binti.
Sawa. Sawa sawa.
Na kaniruhusu nikae naye.
Sawa.
Kwa nami nikuombe na wewe sasa. Uniruhusu niishi na yule binti kwa ajili ya msaada.
Si ndio hivyo unamsaidia? Je, ukipata matatizo unampeleka wapi na humjui anakotokea yule binti?
Basi sawa mama, mimi nashukuru kwa hilo.
Sawa.
Kama kweli umekubali, nashukuru sana.
Sawa.
Maana mwanzo uliniwakia sana.
Sawa, kama ni hivyo mwanangu.
Mama.
Itabidi nikubali, nitafanyaje mwanangu, na wewe nakuhitaji na nakupenda.
Nakubali kweli.
Nitakubali, nifanyeje mwanangu?
Maana mwanzo uliniwakia mama hapa.
Ni kweli, lakini kama umeenda ngazi za sheria na umefuatia utaratibu basi.
Basi kama ndivyo mama. Asante sana.
Sawa.
Na mimi nikuache sasa.
Haya.
Nifike katika majukumu yangu huko. Ila baadaye sasa nitakuletea nyama.
Sawa kweli?
Naomba tu unoe meno yako.
Hamna shida.
Mama yangu.
Haya haya.
Nataka leo fly ile.
Haya.
Basi baadaye mama.
Haya.
Maji.
Waje.
Ni watu matokeo yako utakuwa tu una kiu kiu.
Asante. Vipi sasa?
Lusonge. Vipi ndugu yangu?
Kwanza ujinga wako wewe.
Mambo shemeji. Vipi Lusonge?
Bwana jina gani ndugu yangu aniita hilo?
Oh jamani, kikuita Lusonge sasa.
Jina silitaki sasa hilo.
Wewe inabidi ulizoee tu ndugu yangu.
Tutakosana kweli unajua.
Sawa, haya, sawa sawa. Sasa Lusonge ndugu yangu, ukiitwa jina lako ndo unakataa. Haya sawa Alba.
Kwamba sitaki hilo jina bana. Tutakosana kweli.
Naona umekaa na shemeji ndugu yangu. Shemeji vipi lakini?
Au nikutangazia ndoa mimi wewe?
Mimi kweli simfahamu.
Acha ujinga wewe.
Shemeji mbona
Wewe ni mpumbavu sana.
sasa ndugu yangu kuna kibaya gani mimi nimeongea? Umekaa na shemeji hapo nimekwambia bwana umeoa. Hilo kosa. Simfahamu lakini umekaa naye wewe sasa mimi
Nilikutambulisha mimi wewe. Unakuwa mjinga mjinga ndugu yangu wewe.
Sasa ndugu yangu hujanitambulisha sawa, lakini wewe si umekaa naye hapo, mimi nimuite nani sasa?
Mbona kelele ndugu yangu wewe?
Huyo ndugu yako, unakaa naye ndugu yako?
Huyu dada yangu.
Wewe una lolote babu, umeoa, umeoa. Dada yangu umekaa naye wewe? Ndugu yangu, hebu basi kuwa serious. Muda ule kweli nimekuja nilikuwa naongea utani, lakini sasa hivi siko tena kwenye utani. Niko serious kwamba huyu ni shemeji yangu.
Acha ujinga ndugu yangu wewe.
Sawa, ujinga mimi naenda.
Kaa chini tuongee basi.
Tunaongea nini mimi na wewe? Nikaa utanieleza nini sasa?
Kaa basi tuongee vipi sasa?
Sasa wewe tutaongea nini mimi na wewe? Sikiliza, kama wewe unaona unaweza kufanya vitu kwa kunificha baridi, ila mimi nakwambia ukweli. Ndugu yangu, hii sio tabia nzuri. Kama unaoa unaniambia, kwani mimi ukiniambia ndo kuna nini?
Hebu nisikize kwanza, nisikize kwanza, nisikize.
Sasa kama nakutana naye njiani wewe mimi nafanya nini? Siwezi nikakusikiliza lolote.
Nisikize basi kwanza nini sasa?
Siwe, yani muda huo nilipokuja nilikuwa naongea utani, lakini sasa hivi nimechukulia serious kweli, kwa sababu wewe kama umeoa unaniambia, mimi nikikutana naye wewe nikamtongoza utaniona mimi mbaya.
Unajua huna akili wewe, huna akili.
Baridi, mimi sina akili.
Sikiliza.
Sina akili. Si imeisha, sina akili. Kwani lazima?
Unajua ni mpumbavu sana unajua wewe.
Sasa mama, mimi nimekuja hapa kwa jambo moja tu.
Haya. Sawa sawa.
Nataka nikuulize kwa sababu hapa nimetoka nyumbani kwa Alba. Nimemkuta Alba ana mwanamke ameoa. Sasa Alba amefikia hatua ya kuoa bila mimi kuniambia mama, kweli?
Alba ameoa?
Mama, mimi nilitegemea wewe ukija utanipa maelezo ya kutosha, tena unaniambia unaniuliza tena mimi Alba ameoa.
Aha, yule mwanamke hajaoa. Yule mwanamke alikuwa akapata matatizo akamkuta amezimia, akamsaidia kumpeleka hospitali, akamtibu. Kwa hiyo amekuwa kama familia.
Sasa mama, labda wewe ndio hujui Alba anaishi na mwanamke kabisa. Ameoa Alba.
Yule amekuwa kama familia sasa, baada ya kumsaidia tumekuwa kama familia.
Yaani
Hajaoa, mimi ndio ninakwambia.
hapo kidogo mama ulivyonieleza kidogo ndio nimepoa. Maana nimekuja na moto, nikajua labda Alba ameoa, akashindwa mimi kuniambia.
Nimekuona hiyo hemkwa yako uliokuja nayo, nikasema leo hapa kazi.
Ni kweli mama. Kwa hiyo mimi nashukuru, mimi labda niondoke sasa maana nilikuwa nakupita hapa. Nimekuja tu kwa hilo mimi.
Sawa, karibu.
Basi haya, asante mama.
Haya, mimi napika.
Mimi hamna shida mama, mimi napita.
Haya haya.
Faraji. Faraji.
Mbona hizi siku mbili tatu ndugu yangu mabadiliko kwa tofauti na alivyokuzoea? Nini tatizo?
Hali yangu mbaya. Toka tuweke kwenye mazingira ya kutatanisha mpenzi wangu Ashura. Nakuwa sijielewi.
Na ni muda gani mjasiriana na Ashura?
Ni muda mrefu. Mara mwisho alikuja hapa kunaweza kuwa anaenda kwenye sherehe. Mpaka leo hii hajulikani wapi alipo. Nimeenda mpaka nyumbani kwao na wao hawajui wapi alipo.
Wanawake waumbwa katika mfumo wa kubadilika, umeona? Uende huko aliko, umeona? Kuna matatizo amepata au tena tayari yuko na bwana mwingine ambao kamshawishi yuko naye. Sasa wewe ukawa unaumiza kichwa, kumbe mwenzako ana relax and enjoy maisha. Cha kufanya wewe ni focus kuhusu maisha, achana vitu kama hivyo, jitahidi kuforget. Umeona? Amini tu kama ni riziki yako Ashura, atarudi utakuwa naye. Umeona?
Kwenye swala la Ashura kwa mwanaume mwingine mimi hata siamini.
Sawa.
Angalau basi angeaga kuwa ameenda safari. Najua kabisa huyu kasafiri. Angalau basi hata simu hapa hapatikani.
Faraji ndugu yangu, muda huu utumie kutafuta maisha, umeona?
Pambana sana kutengeneza maisha yako, umeona? Lakini sio unafikiria vitu kama ambavyo havina maana, umeona? Ashura ni mwanamke tu, anaweza kutamaniwa na mwanaume mwingine.
Nampenda Ashura tu.
Hapana, jitahidi kusahau. Jitahidi, wewe ni mtoto wa kiume bwana, jitahidi. Au mambo forget kabisa katika mfumo wako wa akili, sawa?
Dada.
Eh.
Naona mambo safi.
Nabandika chai kumekucha.
Ndio kumekucha hivi tena. Unajua tena. Vipi lakini?
Vipi? Safi.
Mambo yanaenda?
Poa.
Sawa.
Umetokea wapi?
Kutoka mtaani hapo. Kuna yule jamaa anifuata pale, kuna nini kuongea naye.
Haya.
Mimi bana naombi. Nataka nikuombe.
Ombi. Yaani leo hii wewe unakuwa na ombi kwangu.
Kwani vibaya?
Haya sawa, ila hujawahi kuniomba chochote mimi nikakukatalia. Wewe sema tu.
Ndio tumekaa hapa kwa siku mbili tatu.
Ndio.
Jina ni dada dada dada. Sasa nimekaa nimefikiria mwanangu kupatie jina. Kama hautojali lakini.
Jina. Hamna, mimi sina wasiwasi na hilo.
Kweli?
Kweli.
Sasa naomba upendekeze jina unalopenda wewe.
Mimi kwa kweli siwezi kuchagua jina lolote lile. Jina ambalo wewe unaona linanifaa mimi, basi wewe nipatie tu. Mimi sina pingamizi kwa hilo.
Utalipenda?
Nitalipenda tu.
Kweli?
Kweli.
Basi sawa. Utaitwa Melina.
Melina.
Au hujalipenda?
Kwa nini Melina?
Mimi nimelipenda. Pia nimehisi inakufaa wewe.
Basi sawa, hamna shida.
Kweli Melina?
Kweli.
Kweli ushalipenda. Basi sawa, mimi niko ndani Melina, sawa?
Sawa. Poa.
Melina.
Shoga yangu, kunaombea nikwambie.
Nipe.
Kakaangu, sikuna msichana kamuokota, anaishi naye kule kwake. Ndio hivyo.
Kwa kaka kota mwanamke anaishi naye kwake, si ndo maana yake?
Ndio.
Sasa mwanamke siku hajapata matatizo itakuwaje?
Yaani mama kaongea lakini yeye kaka haoni wala hasikii.
Shoga yangu. Ila hayanihusu hayo.
Ndio hivyo, nimeona tu nikwambie shoga yangu.
Asante na poleni.
Asante.
Kwa hiyo mimi naenda hivi.
Poa bwana, karibu. Mimi nipo.
Asante.
Imekuwa kama bahati yani mimi nimekutana na wewe hapa. Unajua na mengi ya kuzungumza na wewe lakini naona yani sipati muda wa kuongea na wewe.
Unataka kuzungumzia kitu gani au ndio masuala yako yale yale?
Melina, tukiachana mambo yote hivi unajua kwa wewe ni mzuri sana.
Hebu niache.
Kwani kuna ugomvi gani Melina?
Nimesha kwamba sitaki mazoea na wewe. Umenisikia?
Lakini mimi mbona sijaongea kitu kibaya?
Hivi unanielewa? Sitaki mazoea na wewe. Masuala yako ni yale yale, hujabadilika wala nini. Kwa hiyo naomba usinizoee. Nilishakwambia siwezi kufanya kitu chochote bila kakaangu kujua. Na kama huwezi kunielewa basi acha.
Sasa kaka yako wa nini? Melina.
Niache.
Melina. Mambo?
Poa tu vipi?
Fresh mzima.
Mzima sijui wewe.
Melina, samahani, unakumbuka mara mwisho tulivyokutana wakati tunatoka kisimani nilikwambia angalau nipate muda wa kuzungumza na wewe.
Unakumbuka?
Nakumbuka.
Sina kitu kikubwa sana cha kueleza Melina zaidi ya kukwambia mimi nakupenda sana.
Yaani mimi mtu wangu wa karibu ni kaka yangu. Hivi unaongea kitu gani?
Sasa Melina, hapo nimeongea kibaya gani? Si nimejaribu kuwasilisha tu hisia zangu kwako.
Hivi unakumbuka nilichokujibu siku ile? Nilishakujibu kwamba siwezi kuwa na mahusiano na wewe mpaka kakaangu afiki jambo hili hapa.
Lakini Melina, ili swala tunazungumza mimi na wewe. Sasa kakako anaingiaje hapa?
Linamuhusu kwa sababu yeye ndo mtu pekee ambaye namfahamu hapa kijijini.
Melina, hebu jaribu kunisikiliza walau hata dakika 5 tu. Eh? Melina, mimi siku ya kwanza nilivyokuona tu, Melina, mimi nimetokea kukupenda sana. Hebu naomba unielewe.
Anaingia kwa sababu ndo mtu tegemezi ninayemtegemea hapa kijijini. Kila kitu changu mimi lazima akiafiki yeye. Akisema sawa, mimi nitakuwa na wewe, ila akikataa, basi siwezi kuwa na wewe.
Melina, hapo sasa utakuwa umeenda mbali. Kakako mapema sana kumueleza jambo kama hili. Sasa hivi natakiwa mimi na wewe kwanza. Tukishakubaliana kakako atajua tu.
Mimi siwafahamu. Yaani afu kwa nini kwanza umenifuata huku? Hivi huoni kama hapa ni nyumbani? Halafu tabia kuja hapa nyumbani siitaki. Msikie?
Sawa Melina, lakini naomba unisikilize basi.
Siitaki, sitaki na usije ukanifuata tena hapa nyumbani.
Nisikilize. Melina, hebu subiri basi Melina.
Hebu niache.
Melina.
Mbona umekaa huku mwenyewe?
Ah, ndani joto bana. Ndio maana nikaja hapa.
Ah. Sawa, ila sio kawaida yako. Haya, niambie.
Bwana Melina, kuna kitu nikwambie.
Sawa, niambie.
Ila kama nitakuuza naomba unisamehe sana.
Hamna. Hauwezi kuniuzi.
Sababu sijapanga ifike siku nje nikukere au nikuuze. Sio kufikia kitu kama hicho.
Sawa.
Ila Melina, kiukweli kuna kitu kinaniuma sana moyoni mwangu.
Kaka, mbona unazunguka zunguka, una tatizo gani?
Majuto.
Majuto.
Ndio.
Majuto si rafiki yako wewe?
Ni rafiki yangu ndio. Lakini yeye aniheshimu.
Kivipi?
Sikia, usitake hivyo, sitiki vipi, sijui nini. Iko hivi. Sitaki mazoea na nini Majuto. Kama kweli ananiheshimu. Kuanzia sasa hivi sitaki mazoea na Majuto. Hata kuongea naye sitaki. Yaani sitaki ule karibu tena, sitaki. Naomba uishi kuanzia sasa.
Sawa kaka, mimi nimekuelewa, ila mimi sina ukaribu naye kivile. Unajua mimi siwezi kufanya kitu chochote bila wewe.
Hakuna kibaya sawa. Lakini inaweza ikatokea. Ndio maana nakwambia sitaki. Kama unaniheshimu kweli basi naomba ufanye hivyo.
Kaka, ila kwa nini? Sawa, mimi nimekuelewa.
Unamaanisha umenielewa, si ndio?
Nimekuelewa kakaangu.
Kweli?
Kweli.
Basi sawa, ndio hilo tu.
Sawa.
Haya.
Basi hamna shida, ngoja mimi nikaendelea na shughuli zangu.
Haina shida.
Haya.
Sikiliza. Hicho kitu nimetoka kumwambia juzi tu binti, nikamwambia wewe sio kila kitu uamuliwe na kaka yako. Mambo mengine ni maamuzi yako wewe mwenyewe.
Lakini fanye tu kwa sababu wewe umeshaamua.
Ana lolote Alba mimi hawezi. Oa, subiri. Oa, nakuja mimi. Oa, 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 Alba, tatizo nini? Oa, Juma. Oa, tatizo nini Alba? Oa, kuna nini ndugu yangu? Oa. Oa, wewe, shida nini mwanangu?
Sikia.
Oya, oya. Mbona mimi sijaongea kibaya ndugu yangu mimi?
Oya, oya. Hebu sikiliza basi.
Juma, hebu ongea.
Sitaki mtawa nimesikia.
Mimi nimefanya nini?
Melina.
Oya, oya. Tulia basi kwanza. Oya. Oya. Sikiliza. Ah, oya.
Unanimudu?
Kuwa na imani ndugu yangu.
Imani ipi? Imani ipi?
Mambo madogo tu ndugu yangu.
Kwani uingilie? Kwani uingilie? Inakuhusu nini ile? Hata usaki kijinga umesikia?
Mbona hivyo sasa ndugu yangu bana?
Wewe unasikia, umesikia?
Oya mwanangu, oya nisikilize mwanangu.
Wewe au umesikia? Hebu sikia. Wewe nakusumbua umesikia? Tulia hapo.
Mwanangu. Alba sasa mimi sasa nimekuelewa ndugu yangu.
Kwani uingilie? Kwani uingilie? Kwani uingilie?
Mimi nimekuelewa. Mwanangu sasa mbona unataka kuharibiana mwanangu eh?
Anakuhusu nini? Anakuhusu nini? Wewe kaushia yangu, kaushia yangu.
Oya Mau, mwache bana afanye chochote anachojisikia bana.
Wewe nitakuharibu, umesikia? Nitakuharibu wewe. Wewe nitakuharibu.
Mwache.
Umesikia? Siku nyingine usiniingilie, umesikia?
Poa bana.
Nitakupasua.
Poa, haina noma.
Bwege. Nasikia mwambie wenzio. Sitaki masaa Melina, umesikia? Umenisikia?
Fresh, fresh, haina noma.
Oya.
Ashura.
We kaka, mimi sio Ashura.
Wewe Ashura. Ashura kwa wewe ushatoka Changalikwa, umefika huku sasa unajikataa mwenyewe.
Yaani sio nikuelezee kitu gani ili unielewe. Lakini mimi sio Ashura na huko Changwalika unapopoongea mimi sipafahamu. Mimi na huko Changwalika wapi na wapi?
Kwa hata kijiji chenyewe ukijui. Yaani hapa ndo nimeamini kabisa kwamba wanawake makalio yakishaanza kurudi nyuma tu uoga wanasumbua. Yaani sasa hivi unakataa jina lako kwamba wewe sio Ashura, unanikana kabisa mchana kweupe.
Wewe umechanganyikiwa.
Sasa mimi naenda nikachanganyikiwa.
Ina maana kijiji chote hiki haujaona mtu wa kumfananisha zaidi yangu mimi, si ndio?
Kwa hiyo mimi nakufananisha wewe, macho yangu yanakufananisha wewe.
Wewe umenifananisha mimi.
Unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa Melina.
Unaishi wapi?
Naishi hapo juu kwa mzee Kasimu.
Ndo kwenu?
Ndio kwetu, ndio kwetu, yaani nilipozaliwa mimi ndio kwetu.
Sawa. Mimi naishi pale chini kwa nyumba ile pale ya mabati ya blue kwa nyuma kidogo.
Unajua sasa wewe ni muongo. Wewe unaishi hapa pale kwa pembeni kidogo. Mimi naishi hapo juu, nisikuone wewe sikuone.
Mimi huku nimekuja kutafuta tu maisha hapo, bado pia mimi sio mkazi wa hapa. Nimetoka zangu Lushoto huko, mimi waga na kila kijiji. Sio unajua mambo yetu kusajili line nini vitu kama hivyo.
Sawa kakaangu, lakini msifahamu. Sawa.
Basi sawa,
Mimi naitwa Melina, mzaliwa wa hapa hapa, maisha yangu yako hapa hapa.
wewe nimekufananisha ile, mimi najua ndio wewe kabisa.
Basi haina shida.
Sema tu basi tu. Wenyewe wanadada siku hizi mkishabadilishaga tu majina tu, umekimbia huko unajifanya kama nani.
Unajua mimi nimekuamsha. Lakini nimekuamsha kuna jambo nataka tuongee.
Jambo gani tena?
Unajua kaka, mimi nilienda kwa mama leo.
Ndio uliniaga.
Sasa wakati narudi kuna mkaka nikakutana naye. Huyo mkaka anaitwa Sanju.
Unamfahamu?
Simfahamu wala sijawahi kumuona hapa kijijini. Lakini cha kushangaza zaidi, anasema kwamba yeye eti ananifahamu mimi naitwa Ashura. Sasa nikajifikiria mimi ni Ashura au Melina? Kwa sababu yani anasema kwamba yani ananijua mimi mpaka kwetu, anajua mpaka maisha yangu yalivyo, sijui na nini na nini. Yaani nimeshindwa kumuelewa. Ndio nikasema nikufikishie ujumbe kaka, labda wewe kuna kitu ambacho utafanyaje, utakifanya.
Sasa Melina, labda amekwambia anaishi wapi?
Amenielekeza anakaa huku chini chini huku. Kuna jina amenitajia si kwa mzee nani, ila jina limenitoka. Ila nikasema nikikuelekeza wewe utapafahamu, unaweza ukafika.
Ndio. Inawezekana. Sasa huyo mtu huyo inatakiwa mimi na wewe tumuone, tuongee naye. Huyo mtu inawezekana kweli anakufahamu na akaa na msaada na wewe. Cha msingi sasa mimi na wewe kuanzia sasa hivi hapa, mguu kwa mguu, tuende kwa huyo Sanju tukaongee naye.
Sawa kaka, ila japo kuwa mimi naona haina umuhimu sana kwa sababu mimi nimeshakaa hapa, nimeshazoea.
Hapana, hilo sio jambo la kupuuzia. Si umenielewa?
Sawa.
Ndio hivyo, tuondoke mimi na wewe.
Basi haina shida.
Basi haya.
Karibuni.
Asante. Bana, mimi naitwa Amba.
Sawa.
Huyu anaitwa Melina, ni mdogo wangu. Lakini bana, huyu Melina mimi nilimuokota kama kumsaidia, lakini sasa kikubwa zaidi hapo alipo kapoteza kumbukumbu zake. Lakini sasa leo mida mchana mchana hivi alikuja nyumbani kuniambia kwamba amekutana na mtu, lakini mtu huyo anadai kwamba anamtambua na mpaka jina lake kamtajia. Ndio akaja nyumbani kwangu akanipa taarifa hiyo. Nikaona ni vizuri tukafika hapa kwa Mlengwa ili nijue kwamba unamfahamu vipi huyu mtu.
I say kwanza ulikuwa unanitisha kidogo kwa sababu kitu ambacho nilikuwa nafikiria nikajua labda ujue labda ukutana mke wa mtu njiani na nini, kaenda kusema kwa mumewe, kaja kuleta fujo kwenye vijiji vya watu.
Hapana, hapana.
Ni kweli mimi huyu binti nilionana naye mchana.
Hapana. Ndio.
Lakini nilimsimamisha sio kwa ubaya kwa sababu namfahamu anaitwa Ashura.
Sawa sawa. Shula.
Sasa wakati kumsalimia Ashura vipi na nini, akawa ananijibu zile ananikatisha katisha. Nikajua kabisa huyu basi ndo mabinti wakitoka vijijini kwao wanaamua kubadili majina na kutukataa ambao tumecheza nao, tumekuwa nao. Hapo ndo nimepata picha. Unavyoniambia dishi limeyumba, hapo ndo nimepata picha kwamba huyu no signal.
Sawa sawa.
Lakini ndo yeye mwenyewe Ashura.
Ila naomba sana umsaidie katika hili.
Nikusaidie vipi sasa hapo?
Nachohitaji mimi hapa Kujua ndugu zake.
Ah. Kwani hajakupeleka nyumbani?
Hatambui chochote kile hapa alipo.
I say kweli dishi limeyumba. Sasa kwa bahati nzuri mimi hapa nilikuja mara moja tu, kuna vikazi fulani nilikuwa navimalizia hapa.
Ndio.
Lakini kesho mimi asubuhi narudi nyumbani. Narudi kijijini kwa sababu muda mrefu sijaenda, nilikuwa Lushoto hivi. Nimepita hapa kwa narudi nyumbani kesho.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa kama mtakuwa mmejiandaa vizuri tungeondoka wote.
Kweli? Melina.
Haitwi Melina, anaitwa Ashura. Hilo ndio jina ambalo amepewa na wazazi wake. Kwa hiyo mko mnabatizana mpaka majina.
Ndugu yangu naomba unisikilize. Kiukweli mimi hilo jina la Melina nimempa mimi hapa. Jina la Ashura silitambui.
Kama mnabatizana mpaka majina.
Hapana, kwa sababu mimi hatambui lolote. Nilikuwa mwita tu dada dada. Nikawa nimpe jina la Melina.
Sawa.
Kwa ndugu yangu nishukuru sana. Na imani utanisaidia.
Alishakwambia labda alipata na dhuruba gani?
Hatambui chochote kile.
Basi sawa. Basi kesho tutaondoka wote Ashura. Ufike nyumbani waone wazazi wako, baba na mama, kina Sofia, utawaona. Mimi nadhani hapo dishi litarudi vizuri.
Basi ndugu yangu nishukuru sana.
Sawa jamani, karibuni sana.
Kesho mimi nitafika mapema sana hapa.
Sawa, kwa hiyo ni shemeji au?
Hapana, ni ndugu wangu tu.
Ah? Sawa. Nilijua baba kapata bwana. Hamna shida.
Amna basi. Basi asante ndugu yangu.
Haya, karibuni.
Haya.
Haya.
Haya. Haya bwana.
Ashura mwanangu, wao. Wao.
Mama shikamoo.
Marhaba, vipi baba?
Salama kwema?
Kwema za siku.
Njema kabisa.
Mbona mmepotea?
Ah, tupo. Mihangaiko tu.
Sawa sawa.
Sasa mama, mimi nimekuja nimekuletea huyu ni ugeni wako.
Ndio.
Huyu Ashura ni mwanao, bado pia huyu Alba ndio mwenyeji wake na Ashura.
Ehe. Kweli. Ndio.
Sasa
Ehe.
kuna siku nilikuwa napita pita hivi kijijini kule, nikawa nimeona na Ashura. Sasa katika kumuuliza uliza Ashura vipi za nyumbani na nini, akasema kaka wewe nani? Mbona nakufananisha? Mbona sikujui? Nikamwambia mimi namfananisha huyu atakuwa Ashura kweli.
Ndio.
Katika kupeleza peleza nikagundua anaishi na huyu jamaa huyu anaitwa Alba.
Ndio.
Lakini nikaja kugundua kwamba alikuwa anasema anijui kwamba anakumba na tatizo. Tatizo lake ni kwamba hapa alipo atambui kwamba hapa ni mazingira nyumbani kwao, atambui kwamba hapa huyu ni dada yake wala mama yake, hapa hakufahamu. Anakuwa tu ni mtu wa kawaida.
Wewe dishi ndio.
Yaani dishi ya nyumba ndio signal kabisa hapo. Hapo frequency hazisomi hapo.
Unafanya nini?
Ah, si Alba. Huyu ndo mamake mzazi, yule pale ni dada yake yule. Kwa hiyo hapa ndo nyumbani kwao.
Sawa.
Cha msingi tu jitahidi kuwa huru kabisa. Mambo mengine tutajuzana kile ambacho kitaendelea.
Sawa, nashukuru.
Kwa hiyo mama, mimi nashukuru jamani, mimi naondoka, niwaachie ugeni wenu.
Kule unaenda. Jamani, nashukuru kwa msaada wako.
Mambo mengine ataelekeza yeye mwenyewe Alba, kwa sababu mimi sijajua alipata na tatizo gani.
Ndio. Ashura mwanangu, ina maana unikumbuke kabisa?
Ashura. Ashura. Haya dada Sofia pia umkumbuke.
Ina maana hadi mimi hapo umeshindwa kunikumbuka eh? Hebu niangalie vizuri, pengine Ashura.
Jamani, lakini huyu mbona yuko sawa kabisa huyu, hana tatizo lolote.
Hata mimi umenisahau. Mama yako. Ashura mwanangu.
Mimi sio Ashura. Mimi naitwa Melina.
Melina gani wewe?
Melina,
Haya Melina umetokea wapi?
mimi ninachoona tumpe muda apumzike, uendekawa kumbukumbu zake zikarudi kidogo kidogo, na tuweze kumuonyesha matukio, labda kimoja hadi kingine kinaweza kika.
Ashura. Jamani, hebu angalia. Kumbuka huyu ni nani?
Sawa, huyu ni mimi, lakini sijui ilikuwaje.
Ilikuwaje? Hapo tulikuwa tunaenda bwawani kuchota maji Ashura. Umeshasahau?
Bwawani?
Ehe. Jamani. Mimi ndio kiwize.
Mimi nadhani tumwache kwanza.
Tumeshwa mbuga, maboko ya lutanda muyawe, tumeshwa mbuga, maboko
Shemu. Shemu.
muyawe.
Shemu, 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 imba nini wewe? Yaani anachokwambia hutaamini kabisa.
Kwani vipi?
Ashura karudi.
Eh?
Ashura karudi.
Wapi?
Yupo nyumbani. Amerudi Ashura.
Ah, shemeji acha masiara kabisa. Una hakika unachokiongea?
Asa mimi nikudanganye nini?
Kabisa umemgusa kwa kabisa huyu Ashura.
Nimekwambia baba twende wewe.
Ah, ngoja nichukue t-shirt, shati.
Vipi?
Wapi? Huku.
Twende nyumbani huko.
Ashura. Ashura wangu kipenzi lazizi nyanga mkalia hivi.